Moja kwa moja bwana, kutokea Kibanda Umiza hapa, wakati tunafuatilia uchambuzi wa mechi ambayo inatarajiwa kuanza mnamo saa 11. Hata sisi hapa kwenye Kibanda Umiza tuko hapa na mashabiki na washangiliaji. Nini kwenye gemu ya leo?
Kwenye game ya leo naona kuna ushindi juu ya Yanga kwa sababu kulingana na kikosi ambacho nacho Yanga uhakika upo, kwa sababu huyu mpinzani wetu hatujui amejiandaaje, lakini uhakika ni 100% za kushinda Yanga. Kweli naweza nikazungumzia kwamba yuko vizuri, lakini kuna mechi ambazo zimepita, mechi kama tatu ambazo zimepita, mechi mbili alishinda, mechi moja aka draw. Kwa hiyo uhakika wa Simba kushinda ni asilimia chache sana kwa kikosi cha Yanga jinsi ninavyokijua.
Wewe unaona Yanga imeimarika hasa sehemu gani kiasi kwamba inakupa ushawishi na inakupa uhakika wa kupata ushindi dhidi ya Simba Sports Club?
Kwa upande wa Yanga kinacho ambacho hakinipi wasiwasi kwa sababu nina viungo ambao ni wazoefu sana kulingana na dabi ambazo zimeshawahi kufanyaje kunani kupita. Kwa maana yake hawa viungo tulionao sio wageni, tofauti na Simba. Simba na viungo ambao ana viungo ambao ni wageni kulingana na jinsi ninavyojua nani uimara wa Yanga pale katikati, hapana shida kabisa.
Na kwenye nafasi ya kiungo ambapo imeonekana ndo unapasifia, unaona pamekuwa ni imara na pako bora zaidi kiasi kwamba panakuhakikishia ushindi kwenye mechi inayokuja. Unaona viungo gani ambao wakiweka pale katikati wanaweza wakafanya mechi kuwa rahisi na hatimaye kupata matokeo kwenye mechi ya leo?
Viungo kuna kiungo kama Mudathir, kuna kiungo kama Aucho, kuna kiungo kama Max Nzengeli, kiungo mshambuliaji, kuna viungo tunao kama watatu hivi ambao ni Mudathir, Aucho na Max ambao hawanipi wasiwasi kulingana na hii game nayoiona.
Bwana, kwenye kikosi cha Simba Sports Club kuna mshambuliaji anaitwa Ateba. Kwa ulinzi ulionao kwenye timu yako ya Yanga, haupati wasiwasi kulingana na kariba yake alionayo huyo Ateba?
Kwa kweli Ateba kwa kweli Ateba labda atafunga nani hawa ambao wapo chini yetu, lakini kwa upande wa Yanga sidhani kama anaweza akavunja ukuta wa Yanga, japo wao wanajiita kwamba ni ukuta wa Yeriko, lakini ule sio ukuta wa Yeriko, ni ukuta ambao umetengenezwa tu ili mradi, lakini pale hamna ukuta wa Yeriko. Lakini kwa upande wa Yanga pale hakuna nani ambaye anaweza akabomoa nani ule ukuta.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Asante.